Unaomba hela ili swala lako ili likae vizuri, toa kiasi fulani. Na mlivyo ajabu, ukimwomba huyu na upande wa pili tena unakuja na kwenyewe unachukua hela, kwa sababu kwanza hutaki kutenda haki. Wewe unachojali ni kuchukua hela uondoke, basi mambo yameisha. Unaacha mgogoro unazidi kufukuta. Matokeo yake mgogoro unakuja kwa mkurugenzi, unakuja kwa mkuu wa wilaya, unakuja kwa dasi. Ndugu zangu, hii migogoro tuimalize. Hii habari ya kuombaomba rushwa, Kamanda PCCB yuko hapa, ana utendaji wake. Kile unachokifanya ujue huko nyuma huko unafuatiliwa. Fanya tu kwa riski yako, lakini hauko safe hata siku moja. Tuachane na tabia ya kuombaomba virushwa. Tuna vipato vyetu vinatutosha sana. Jamani, tunaelewana? Naona mnaanza kusinzia. Mwisho kabisa, baada ya kikao hichi nitaendelea kuwa na vikao vya hivi ili ya kupata taarifa za wakuu wa idara na wa vitengo katika maeneo yao, ili mtumishi mzembe tumfahamu ni nani, ambaye hawajibiki tumfahamu ni nani. Nina wajibu sasa wa kuhakikisha kila mkuu wa idara, mkuu wa kitengo ndani ya wilaya yangu ninasikiliza utendaji kazi wake na ninaufuatilia na ninapata ripoti za kina kwenye idara yako. Hii itanisaidia kujua nani mtendaji wa ovyo, nani mtendaji makini. Umakini huo utanisaidia au ovyo huo utanisaidia ili jambo likiharibika kwenye idara fulani, lazima nijue nani wa kumwajibisha. Siwezi kuulizwa kwenye afya hamfanyi vizuri, kwenye elimu hamfanyi vizuri, kwenye kilimo hamfanyi vizuri, wakati wakuu wa idara wapo, na mimi nikaanza kushangaa hawafanyi vizuri vipi? Wakuu wangu watanishangaa, lakini lazima wataniwajibisha. Sasa tutaanza kuwajibishana kwa level hii, kabla DC, kabla mkurugenzi hatujajibishwa na mamlaka zetu za uteuzi. Tuwajibike seriously, kila mkuu wa idara kwenye eneo lake na wakuu wa vitengo hao. Huo ndio utendaji kazi wa awamu hii ya 5. Hakuna kulala, hakuna ubabaishaji, hakuna ujanja ujanja, hakuna shortcut kwenye kazi. Utalipwa mshahara wa haki na utakuwa umeutendea haki. Wananchi wetu wafurahi. Sasa tuna watendaji ambao wanatupeleka tunakotaka. Waenjoy uwepo wetu, waone tunapishana huko. Na ndugu zangu, tuwe serious kwa hili. Lazima tuende huko kwenye maeneo huko. Ofisini huna wananchi, wananchi wako kule. Ukongwe miaka 5, miaka 7, 10 huko ofisini, na bado wilaya yetu inafanya vibaya. Haiwezekani. Haiwezekani. Tunaambizana, haiwezekani. Haiwezekani. Lazima tufike sehemu tuulizane, hii miaka 5, miaka 7 huko wilaya hii umefanya nini? Inawezekana hiyo miaka 7, 8 ndio mnaofanya nani wilaya yetu ionekane ovyo.
Hichi nakijua mheshimiwa, tulikuwa huwa tunafanya hivi bwana, ili waacha hiyo tunafanya hivi. Hakuna mawazo mapya, hakuna mikakati mipya, kwa sababu mmezoea kufanya kazi kwa mazoea. Matokeo yake sasa unatukuta na sisi tuliokuja na nguvu zetu tunataka kuchapa kazi, unaturudisha, unatuvuta, unaturudisha huko nyuma. Kazi tunajiunga na wewe zinakuwa ziendi, hatuwezi. Kwa utaratibu huo hatuwezi. Wilaya yetu sasa tunataka iwe wilaya mfano kwa mkoa wa Kagera kabisa. Ili niko serious na hili wilaya yetu lazima tufanye kazi. Lazima maendeleo yaonekane. Lazima mapato yetu yaende juu. Sio babaishaji. Takuwa nakuja tu ofisini huko napita hapa nani? Mkuu gani hapa? Nikisikia upo sehemu tafurahi sana. Na hiyo ndo nataka. Unashughulikia issues ziko huko kwa wananchi. Unasolve kero, changamoto. Tuwe tunapishana humu kwenye hizi vijiji, kwenye kata zetu hizi. Nimemwona mkuu wa wilaya anaelekea nani? Najisikia vizuri, faraja. Nimeandika historia kwamba Kanali Mathias Julius Kilabi na mimi niliwahi kuwa mkuu wa wilaya kwenye serikali ya kazi. Watoto wangu miaka ya mbele nitakuwa nawaeleza hivi, mlikuwa mnamfahamu hii awamu hii, nilisave, nilikuwemo. Tuwe hivyo, fanye kazi. Wengi hapa tumepita awamu mbalimbali, tunajua kila awamu inakuja na nguvu zake. Hivi si mlishafika, mnafahamu bahari ilivyo? Si kila siku, si kila jioni mawimbi yale yanafanana, jana na leo ni hali ni ile ile, si ndio? Wewe inabadilika. Sasa hili wimbi kubwa hili, lazima tuchape kazi, lazima tukimbizane nalo. Huwezi kupambana nalo, kaa pembeni, kwa sababu watu ukikwepa kwepa, mwisho wa siku tutakuibua tu.